Hawa ndo wazungu wanaoiba madini Kongo kwa mwavuli wa Umoja wa Mataifa. Hakuna mzungu anayekuja Afrika kusaidia Afrika. Kila mzungu anayekuja Afrika anakuja kuvuna Afrika. Hawa wametoka Romania, Ufaransa, yaani hawa ndo wale magangsta wa Ulaya hawana kazi. Wanakusanywa, wanakuja Kongo wakilindwa na UN, United Nation aka Marekani, wazungu hao kuja kuvuna madini ya Kongo bure brush. Alafu niambie kwa nini Kagame asiwe na hasira? Yaani hao wanakuja wanalindwa na upande wa Kinshasa kwa sababu lazima wana vibali vya serikali kuu ya Kinshasa. Maana yake Congo is broken piece of shit. Congo iko vipande vipande. Kazi ya serikali kuu ni kuuza nchi. Natakiwa watu wajue, unavyo centralize kila kitu ni rahisi kuuza kila kitu, lakini kila sehemu ikipewa authority ya kutunza sehemu yake, kwa sababu hawa Watusi lengo lao waimiliki ardhi yao, wavune madini yao, wajenge mji wao na faida iwe kwa mji wao. Serikali ichukue kodi. Serikali haitaki. Serikali inataka ichukue kila kitu. Kazi ya serikali kuleta akina Marekani in the name of United Nation. Ndugu zangu, United Nation ilitengenezwa kumsaidia Marekani kutawala dunia nzima, kwa sababu yeye ndo financier mkuu wa hizo institution zote za United Nation. Kagame anajua hiyo kitu, na kazi ya United Nation ni kumtumia labda kama Ramaphosa, yaani wanatumiwa hawa puppet, Western puppet leaders in Africa kudestabilize Africa. Unajua adui wa Mwafrika ni Mwafrika mwenzake anayetumiwa na mzungu. Hiyo ni tangia zamani. Kwa hiyo hawa wamekuja kulinda amani wote hao, sio wamekuja kuiba. Hao unaona kabisa hawa walala nje wa Ulaya. Kongo ni kama Urusi. Yes, Kongo ni Urusi ya Afrika. Ndugu zanguni, machafuko ya Afrika yanapaliliwa na watu wa Ulaya, sio sisi kwamba hatupendani. We've created to hate each other. Tumetengenezwa hivyo tuchukiane, ili wale watu wachukue riziki zetu.
Tuelimike tusiwe wasomi.